Na lengo la mkutano huu, wamekuja kutushirikisha hatua zilizofikiwa katika maandalizi ya kutengeneza kanuni zitakazotoa miongozo ya jinsi dunia yetu inavyoweza kufaidikia rasilimali madini inayopatikana chini ya bahari. Na uzuri wake kwa mujibu wa taarifa za kitaalamu na ambazo tutazipata kwa ufasaha zaidi katika mkutano huu wa siku 3 ambao unafanyika kuanzia leo, ni kwamba hawatakwenda kutoboa kule chini ya bahari kama tunavyochimba madini mengine huku juu ya ardhi. Wanachota tu. Kuna vitu kama viazi kule chini ya bahari, yale maviazi yanachukuliwa tu, yalishatengenezwa nature, wanayakomba tu na kuyaleta juu ya ardhi, na tunaweza tukazalisha madini yenye faida kubwa kwa dunia. Na sisi kama taifa, kwa sababu ni wanachama, tutakuwa na wajibu wa kusimamia kwa matakwa ya sheria yetu, kanuni zetu, na kwa kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu, ni kwa jinsi gani tutapata hayo manufaa na ni kwa jinsi gani tutasimamia usalama wa mazingira ya bahari yetu na hiyo ya kimataifa, kwa sababu na sisi ni sehemu ya mataifa. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira ya huu mkutano. Nashukuru kwamba mmekuja kufuatilia kwa karibu, na ni fursa nyingine katika kuendelea kutanua wigo wa mchango wa sekta yetu ya madini katika kujenga uchumi wa taifa letu. Lakini kuna faida kubwa kwa sababu kupitia mkutano huu tutawaomba, na nimeshawaelekeza tulipokuwa tunaongea pale ndani, watupe fursa ya kujengewa uwezo, tupate na sisi utaalamu wa hiyo sayansi ya madini chini ya bahari. Na wamesema wana fursa za kupeleka watu wetu mafunzo ya muda mfupi, na hata wanafunzi ambao wanaenda wakasomea hiyo sayansi ya teknolojia ya uchimbaji wa madini chini ya bahari. Hizo ni faida ambazo zitapatikana kutokea taasisi ya Umoja wa Mataifa kwa taifa letu kama Tanzania.
Madini ambayo yanazungumzwa chini ya bahari, moja kati ya madini makubwa kabisa yanaitwa manganese nodules. Yaani ni madini kwa sababu yamekusanyika kule chini kwenye ardhi ya bahari, kwenye seafloor kwa lugha ya kigeni, manganese nodules. Lakini pia kwenye maeneo hayo yanapatikana madini ya cobalt. Lakini pia chini ya bahari kijiolojia ni kwamba ni sehemu ambapo inatoka magma, kwa kuna uwezekano wa kupata tunaita kitaalamu polymetallic sulfide mineralizations, massive sulfides, kwa maana madini kama base metal, kwa mfano nickel, copper na kadhalika, yana uwezekano mkubwa pia kupatikana katika maeneo hayo kwa maana ya massive sulfides. Kwa hayo kimsingi ndio madini makubwa ambayo tunatarajia kuyapata chini ya bahari. Hapa tunapozungumzia madini chini ya bahari, sio kwenye bahari ya kawaida, ni maeneo ambayo yako nje ya mipaka ya nchi, kwenye bahari kuu. Kwa hiyo kwenye seafloor, kwenye kitanda cha bahari kule, maana yake kule chini kabisa, sio mwanzo mwanzo. Kwamba sababu bahari imekaa kama basin namna hii, kwa kule chini kabisa ina maana ndio yanaenda kutulia kule, yanalala chini. Na kwa sababu yametembea umbali mrefu, ndio maana unakuta kwamba yanakuwa ni nodules ambayo yako kama round hivi. Ya mviringo hivi, yamelala kule chini. Kimsingi ni kwamba haya madini hayachimbwi, hakuna drilling, hakuna kuchoronga. Kuna teknolojia ya namna ya kuyachota ili kuyaleta juu.
Naitwa John Aston Mataro, natokea Tume ya Madini, mkaguzi wa migodi na mazingira. Tanzania tuna fursa kubwa kwa sababu tumeshafanya land based mining ambayo inahusisha wataalamu wengi katika kutafiti, katika kuprocess, katika kuchimba. Kwa hiyo hii teknolojia ikihamishiwa baharini tutakuwa na fursa kubwa. Mfano, fursa ya kwanza itakuwa ni kuwa na wataalamu wengi, kutoa huduma mbalimbali, kwa sababu kuna nchi nyingi ambazo zinatoa huduma katika land based mining. Sisi tukajijenga kujiandaa na huu uchimbaji wa baharini kwa sababu tunatengeneza wataalamu wetu kuandaa mara hizi kanuni zitakapokuwa zimepitishwa, basi wana wataalamu wengi kutoka Tanzania.